Mshakuwa wateja au ni kitu gani?
Ni uteja ambao ni kutokujali timu. Ni uteja, ni wateja wa Yanga.
Yeah. Hebu sasa mshakuwa wateja wa Yanga.
Lazima tukubali kwa sababu ukipigwa mara tano wewe unategemea nini nini?
Nini?
Sio uteja.
Ni uteja kumbe.
Ni uteja.
Amruki ruki mbele ya Yanga.
Haruki.
Hii.
Atarukaje? Wewe unapigwa mara tano. Timu gani mbovu namna hii? Mara tano ni wewe tu.
Mara sita.
Hata mara sita sasa, hata mara sita, hii mbaya sana hii.
Mmepigwa mara sita, sio mara tano tu.
Okay. Sasa sisi mashabiki unafikiri tunawaza nini?
Alafu nakwambia bado kuna mara saba hapo.
Sasa kama mara saba mimi najiuzuru. Kuwa Simba, kuwa shabiki.
Unajua
Sishabiki tena.
Unakimbia.
Nakimbia, timu ziko nyingi. Unaweza ukaingia timu yoyote.
Hutaki mateso.
Mateso ya aina hii. Wewe unapigwa wewe mara tano, wewe unakubali mwanamume?
Mara sita.
Mara sita, mara tano, mwanamume unakubali? Hakuna kitu kama hiyo.
Naam, bwana mtazamaji wa Choice Sport TV. Naam, mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na Mzee Fungo atambulika kwa jina hilo, lakini bila kusahau ni shabiki kindakindaki wa Simba mnyama, Simba Sports Club. Mzee vipi, kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda.
Safi.
Jina Mzee Fungo, kuna jina lingine?
Jina jingine Sweve.
Sasa Mzee Fungo, nilikuwa nataka nikuulize kitu kuhusiana na Simba yako, maana tukiangalia Simba siku hizi watu wengi wamekuwa wakitafsiri vibaya na ni kama vile imebadilika fulani kwenye utendaji wa kazi wakiwa pale dimbani, kama vile imeshuka kiwango kwa sasa hivi. Ndio maana imefikia hatua mpaka mmepigwa mara sita na mtani wenu. Unafikiri kinachofanya Simba mpaka kuongelewa vibaya na kushuka kiwango chake, unafikiri ni kitu gani? Simba hii unafikiri ya zamani na ya sasa hivi ni Simba hii kama ya zamani au kuna kitu kimebadilika fulani kwa Simba ya sasa hivi ndio maana
Simba ya sasa hivi imebadilika. Ya zamani ilikuwa ni Simba, lakini hii ina changamoto zake
Ina changamoto zake.
lakini haiko so much competent. Lakini ya zamani ukiingia mashabiki wakati fulani, wakina mama, wakina baba, mtu anapokuwa shabiki wa Yanga au Simba, ikifungwa timu hiyo wanaapizana kwamba bwana, nyumba hii nitaiuza. Akifungwa Simba, nyumba hii bwana naiuza. Na kweli wanauza.
Wanauza kweli kweli.
Hakuna utani. Lakini sasa hivi ni tofauti.
Ni tofauti.
Ni tofauti kubwa sana sana. Alafu vile vile mpira wa sasa hivi hauko vizuri sana kama zamani. Kulikuwa na ushabiki mkali sana na watu zamani walikuwa wanacheza mpira. Unajua sasa anakwenda kwenye kuangalia mpira, sio wa sasa hivi.
Sasa hivi upo vipi bwana?
Wa sasa hivi bwana ni kama nini, mnaita nini, kuna mipira gani ile ya watoto ile wanacheza chandimu.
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 Mpira sasa hivi ni kama chandimu tu.
Chandimu. Ni kama chandimu. Sio mpira halisi ule ambao tulikuwa nao sisi tukiwa vijana. Wakina Mputa akichukua mpira pale katikati, alafu unapigwa kule kwa Kibadeni, la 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 la, yuko wingi kule.
Ulikuwa mpira kweli?
Usipokaa sasa kipo umefungwa. Ulikuwa ni
Ilikuwa ni mpira wa hatari.
Simba na Yanga wakati huo walikuwa wote hatari.
Watu hatari.
Walikuwa ni hatari wote. Kwa maana ukizubaa wewe unafungwa.
Du.
Sasa pale uwezo kalalamika, unalalamika nini? Utamlalamikia kocha na kocha alikukochi.
Unafikiri kitu gani ambacho kinaonekana kama vile Simba imeshuka kiwango? Ni kitu gani?
Simba ameshuka kiwango kwa sababu sio ya mashabiki.
Sasa hivi.
Wao wanalalamikia kocha.
Kocha.
Wanalalamikia kocha, lakini makocha wote ni wazuri.
Ila shida kwa
Shida ni viongozi wa Simba.
shida ni viongozi wa Simba.
Tatizo pale kila mmoja anataka madaraka.
Kumbe
Ndio tatizo lao kubwa pale. Kwa hiyo ukiwa na madaraka makubwa, hela pale nje nje. Lakini ukibanwa, hela hamna pale.
Kwa kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanataka kupiga cha juu pale.
Cha juu kipo. Utakaa tu kwenye benchi. Cha juu kipo.
Lazima.
Sasa wewe utakaa tu kama unaota njozi. Watu wanaota njozi ya hela.
Kwa pale wenye madaraka tu wanasema.
Yaani madaraka sasa wanagombania madaraka ili apate hela kubwa.
Hiyo pata hela kubwa.
Sasa vinginevyo zamani kwa kweli mpira ulikuwa ni mpira sana.
Du. Na ni mpira kweli kweli.
Sasa ilikuwa mme au mke, mwingine anakuwa Simba, mwingine Yanga. Anasema Yanga yangu ikifungwa chukua nyumba hii.
Yeah.
Lakini sasa hivi hamna kitu kama hicho.
Hamna.
Hamna.
Hivi mzee Fungo, ukija kuangalia wewe na Simba yako ni kwamba mmechapwa mara 6 mfululizo. Hivi unafikiri imekuwaje mpaka mkachapwa? Ni kwamba bado hamwezi Yanga?
Hii inawezekana kocha au makocha wanakwenda kuplay
Figisu.
figisu kwa viongozi wa Simba ili waendelee kuferi, waonekane hawafai.
Kumbe
Unafikiri nini?
kwa kupoteza kuna mipango kumbe.
Simba hawezi kufungwa na Yanga kila saa.
Ila
Simba wakati wake wewe wanatoka draw au wanafungwa Yanga
kipindi hicho
kipindi hicho, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
hamna kitu.
Simba wala Yanga hamna kitu.
Maana
Wakati ule ulikuwa ni mpira. Mtu na mke na mme wanabishana. Mwanamke anasema hii nyumba ikifungwa timu fulani nauza nyumba.
Na kweli.
Lakini utani wa sasa hivi haupo wa aina hiyo, hamna.
Hiyo
Na anauza kweli, sio uongo.
ni kweli.
Anauza kweli.
Hiyo ni
Ushabiki ulikuwa mkubwa sana kuliko sasa hivi.
kwa
Ushabiki, kuna ushabiki sasa hivi?
hamna ushabiki.
Hamna. Ni uhuni mtupu.
Ni uhuni tu. Hiyo hivi inaonyesha taswira gani yenyewe kupigwa mara 6 mfululizo? Ni kwamba mshakuwa wateja au ni kitu gani?
Ni uteja ambao ni kutokujali timu. Ni uteja, ni wateja wa Yanga.
Yeah. Hebu ngoja sasa kwa wateja wa Yanga.
Lazima tukubali kwa sababu ukipigwa mara tano wewe unategemea nini?
Nini?
Sio uteja.
Ni uteja kumbe.
Ni uteja.
Amruki ruki mbele ya Yanga.
Haruki.
Hii.
Atarukaje? Wewe unapigwa mara tano. Timu gani mbovu namna hii? Mara tano ni wewe tu.
Mara 6.
Hata mara sita sasa, hata mara sita, hii mbaya sana hii.
Mmepigwa mara 6, sio mara 5 tu.
Okay. Sasa sisi mashabiki unafikiri tunawaza nini?
Alafu nakwambia bado kuna mara 7 hapo.
Sasa kama mara saba mimi najiuzuru. Kuwa Simba kuwa shabiki.
Unajiuzuru.
Sishabiki tena.
Unakimbia.
Nakimbia, timu ziko nyingi. Unaweza ukaingia timu yoyote.
Hutaki mateso.
Mateso ya aina hii. Wewe unapigwa wewe mara tano, wewe unakubali mwanamume?
Mara 6.
Mara sita, mara tano, mwanamume unakubali? Hakuna kitu kama hicho.
Lazima utafute suluhisho.
Sasa wewe lazima mwanamume uwe mwanamume. Sio ndevu zinakuota alafu ufanye chochote. Ndevu zinakuota alafu usifanye chochote kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Sasa mimi ningeona wasiseme kocha.
Waseme kocha.
Makocha wote ni sahihi, ni wako safi tu. Ila sasa viongozi wa Yanga pale pale, wa Simba pale pale kuna mgogoro.
Wa Simba.
Kuna mgogoro pale.
Ndio maana Simba anafungwa kila wakati.
Kumbe Simba kufungwa kila wakati ni kwamba kuna mgogoro
Mgogoro wa wakubwa pale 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 wanapokaa pale. Kuna wengine wanataka ifungwe, kuna wengine wanataka madaraka, kuna wengine wanataka hela ya karibu karibu. Ndio maana hawata nani hata siku moja Simba hata kuja kufunga.
Hata kuja kumfunga Yanga.
Unless wabadili viongozi pale juu.
Du.
Wabadili viongozi.
Eneo lazima wabadilike.
Sasa wasipobadili manake tutakuwa tunafungwa, ni wateja wa Yanga, kitu ambacho mimi sikihitaji.
Kila siku mtazidi kuwa wateja wa Yanga.
Sasa viongozi lazima wabadilike.
Wabadilike viongozi.
Weka wengine tuone. Ukishaweka wengine basi. Angalia kabumbu itakavyopigwa.
Kwa pale mkishabadilisha tu uongozi pale ni kwamba Yanga atakuwa atoboi tena.
Tobo tena kwa Simba.
Supu zitakuwa zinyweki.
Ila sisi tutakuwa tunakunywa supu Simba.
Aha. Maana
Ila Yanga inakuwa nao watakuwa wateja tu.
siku moja tu watakuja.
Watakuwa mateja, watakuwa wateja.
Ni muda tu basi.
Muda tu.
Sasa hivi nyewe ni wateja mnakubali. Ila nao pia watakuja.
Tunakubali ni wateja na wao watakuwa wateja. Mambo haya bwana huwa yanapinduka pinduka. Kuna mwaka fulani Simba alifungwa 4 hapa na Zambia.
Alipigwa.
Tulipokwenda Zambia kurudiana tulimfunga 5 Mzambia kwa bila.
Ndio. Ndio.
Kwao kwetu sisi walitufunga 4 bila. Na sisi tulipokwenda kwao tuliwafunga 5 bila.
Du. Za kutosha.
Za kutosha. Wakaanza kushangaa.
Hii vipi? Hii Simba gani?
Hii vipi hii Simba hii, au wamekuwa watu wengine. Wakaambiwa hiyo ndio Simba yenyewe iliyochezwa kule. Angalia walivyocheza, angalia kwenye picha, angalia kwenye nini. Ndio Simba yenyewe.
Ndio wenyewe, sio Barcelona hii. Hii ndio Simba.
Ni Simba. Ilimpiga 5 bila.
No. Kamzalilisha hapo.
Sasa
Sasa unafikiri ili Simba mudi kwenye ubora wako, maana ukija kuangalia Simba imekosa vikombe vya ligi NBC mara tano. Ni mara tano ya mfululizo.
Mara tano ndio.
Wamekosa vikombe, Yanga anabeba tu. Nafikiri ni kitu gani kifanyike ili Simba muweze kubeba vikombe, mwanze kutambwa, mwanze kupita Jangwani kuwatambia, maana wao kila siku wamekuwa wanapita pale Msimbazi kuwatambia.
Ni hivi, ni kubadili uongozi pale, viongozi wote pale wa ngazi za juu watoke, waweke viongozi wengine, vinginevyo tutakuwa tunapigwa, ni wateja, tutakuwa wateja kwa Yanga kila siku.
Kila siku mtaenda kwa
Sasa afadhali kitu kama hiki wakumbuke Simba, sisi washabiki hatutaki tuwe mashabiki njaa,
Nataka kuwa
shabiki wenye nguvu.
Kwa kidogo pale viongozi wabadilike.
Uongozi ubadilike.
Ili Yanga
Apate
ishindwe kunywa supu.
ili Yanga ajue Simba ni Simba. Simba wale wa polini anapokamata kitu lazima kile.
Huo Simba
Hata kama ana pembe kubwa sana anapiga Simba anaruka mpaka sijui wapi kule,
huyu dhaifu lakini
lakini lazima mle mnyama.
Lakini Simba huyu dhaifu.
Sasa udhaifu wa Simba sasa hivi hakuna, ni uongozi tu pale. Wengine wanataka hela, wengine Simba wanataka iadhirike. Ndio msimamo wa hiyo kitu nicho. Sasa wale viongozi wote wangeachwa wa Simba wote watolewe, waje wapya.
Waje wapya.
Waje wapya. Wote waondolewe pale.
Ondolee wote. Tunataka uongozi mpya.
Mpya. Vinginevyo tutakuwa wateja kila miaka kwa Yanga.
Wa Yanga.
Sasa kitu ambacho sisi hatukitaki mashabiki.
Nyie mnataka furaha.
Washangiliaji tunataka raha bwana. Tunataka raha.
Wakate chenga, wafunge mengi, magoli safi. Ndio maisha. Lakini wewe leo unafungwa wewe mara tano, unafungwa wewe tu.
Mara sita.
Sasa hii maana yake nini? Kwa hiyo wakifungwa hii kama ni mara saba, mimi naihama Simba.
Maana
Nani?
unahama.
Naihama Simba.
Unaenda kuungana na Yanga kunywa supu.
Naungana na timu gani ile nyingine inaitwa nini?
Keston nini? Ya wapi hiyo?
Sio Coast. Ya Tanzania nayo iko ile hiyo hiyo.
Azam. Kuna Azam, kuna Yanga, kuna Singida Black Stars.
Nakwenda Singida.
Singida hii ambayo pia inafanya vizuri.
Hata kama iko mbali lakini nitakwenda.
Haipo hapa hapa nayo pia inasumbua.
Singida najiunga na Singida.
Ipo kimataifa nayo inasumbua kweli.
Sawa. Singida nakwenda Singida.
Sio Yanga tena.
Sio, mimi ni Simba.
Utaki kwenda kwa mtani wako.
Lakini siwezi kwenda Yanga wala Simba. Nakwenda Singida.
Kwa watani utaki kuingia tena. Unatoka kwenye utani unaenda kwa vyako vyako.
Afadhali nijue moja. Uhuni upungue.
Kumbe. Unuishe tu.
Sasa.
Sasa Mzee Fungo, kwa kumalizia malizia sasa, unafikiri kwenye swala la wachezaji pale, kwa wachezaji wa siku hizi mmepigwa kwa upande fulani ama ni kitu gani ambacho kinasumbua wachezaji mpaka kutokuonesha performance yao kubwa?
Pale kupigwa performance yao is very poor kwa sababu ya viongozi wenyewe.
Ni kwa sababu ya viongozi wenyewe.
Viongozi. Ligi kuwa haishamiri ni kwa sababu ya uongozi.
Kumbe.
Wengine wanataka hela pale, wengine timu hawataki fanye kazi sawa sawa. Yaani upinzani.
Kila mtu ana lake.
Kila mmoja na lake. Kitu ambacho hakihitajiki.
Kabisa.
Soka iwe ni soka tu.
Soka lionekana soka safi.
Sasa soka la upinzani, hiyo sio soka hiyo.
Ni nini hiyo?
Ni uhuni.
Ni uni mtupu.
Ni uhuni mtupu.
Du.
Sisi tunafurahia kuwa na Simba. Simba safi. Sasa Simba inapokuwa inapigwa na wapumbavu malaya tu wa mjini. Sasa hii sio nzuri.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Leo umepigwa, kesho umepigwa, sasa tukuite nani?
You must change.
Tukuite nani? Sio malaya wewe.
No, kesho.
Unauza mpira kila siku.
Yeah. Umeenda mbali kwa mzee. Mzee mbali sana.
Mambo haya sio.
Wanakuuzi.
Wananiuzi bana.
Du.
Kila nikisema sasa nakwenda uwanjani, nafika pale nakuta dansi ni ile ile. Dansi ni ile ile. Mabadiliko hakuna.
Du.
Tunapigwa mara tano, mara nne. Wala haturudishi hata goli.
Mnadukuliwa nyie tu.
Tunadukuliwa sisi, maana sisi tuna matatizo gani?